PMC Kitunda. Ndugu zangu, alipo niambia ya kwamba anajisikia kuabudu mahali hapa, nikasema pamoja na kwamba hatukutoa taarifa, basi tutakuja kuabudu pamoja nanyi. Haleluya. Wewe ni baba na hawa ni watoto wako, na ni kuombe kwa nafasi yangu ya kwamba shilingi hizi 300,000 anazodaiwa uzilipe wewe. Sema ametulipia deni. Rudia tena, ametulipia deni.
Ametulipia deni.
Haleluya. Amina. Basi na ninyi mfanye yanayowapasa. Haleluya. Lakini ndugu zangu, unapokuwa na baba na kwa muda unakuwa humuoni, utamkaribisha kwa namna tofauti tofauti. Sasa kabla hajaachilia neno ambalo Roho Mtakatifu ameweka katika moyo wake siku ya leo, mchana wa leo, siku ya leo, ningeomba nimsumbue kidogo asimame hapa. Naomba usimame hapa. Halafu yeye anayetaka kuja kumpa mkono, kuja kumuao, kuja kumlukia, fanya hivyo. Huyu ni mchungaji wa kondoo. Haya, simama hapo ulipo, njoo mkwambie baba tulikumishi, baba tunakupenda. Kimbia, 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 kimbia. Haleluya. Mmoja anashika mkono, mwingine anarukia bega. Haleluya, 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 haleluya. Wale wa sifa nisikie ngoma zikipigwa na vinanda vikipiga sauti. Haleluya. Njoni, njoni. Wengine nitakiwa mrukie kulia, wengine kushoto, wengine wapi? Kwa pamoja.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha kubwa sana sana. Kwanza ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru sana Mungu kwa neema yake ambaye Baba Askofu ukasema leo tuwe hapa Kitunda. Nimefurahi sana. Ni miaka mingi, ni siku za kutosha, lakini ni mpango wa Mungu leo niwe hapa. Ninashukuru kabisa kuona na watu wengine ambao tuna miaka tuonane, lakini Mungu ametufanya tuonane. Kule nilikotoka mimi walisema mahali popote itakapoabudu niwape salamu zao. Na Baba Askofu akasema nilipe deni, na kabla sijaanza naomba nililipe, maana nisije.
Furaha yetu ni kubwa. Naomba ufungue pamoja nami kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana. Tasoma kwa kirefu sana sura ile ya 4. Msomaji anza mstari wa 19 mpaka 26. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ile ya 4 mstari wa 19 mpaka ule wa 26.
Biblia inasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali. Tarudia. Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4 mstari wa 19. Biblia inasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atawafunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu wa leo ni swali utakalouliza mwenzako. Muulize, unaabudu katika mlima gani? Huo ndio ujumbe wetu. Wewe unaabudu katika mlima gani? Ni mazungumzo makubwa kabisa ambayo Yohana aliyarekodi vizuri na aliyakumbuka, akasema neno kwa neno ya Yesu na mwanamke Msamaria. Maandiko yanasema hao Wasamaria na Wayahudi walikuwa kabisa hawaelewani. Lakini kwa sababu kusudi la Yesu lilikuja kuja kuokoa, maandiko yanasema akaambia wanafunzi, leo tupite Samaria. Na miaka mingi walikuwa hawapiti njia hiyo kwa sababu hawaelewani hao. Watu wakamshangaa Yesu, hata wanafunzi, lakini kwa sababu mkubwa amesema wakapita. Maandiko yanasema wakafika kwenye kisima cha maji. Kusoma pale juu, maandiko yanasema Yesu amechoka, kakaa vivi hivi kama alivyokuwa kwenye kisima. Neno la Bwana linasema kaja mwanamke. Wakati huo Yesu ametuma wanafunzi waende kutafuta chakula, pata chakula. Maandiko yanasema akaja saa 6 mwanamke Msamaria, na kwa kadiri ya desturi zao mwanamke hawezi kwenda kisimani mwenyewe, lazima awe na mtu mwenzake. Kwa hiyo huyu akija kisimani mchana kuna jambo. Yesu Akamwambia mama, nipe maji. Akamwangalia akasema, huyu Myahudi, lini mimi na ninyi tukazungumza? Katika yale mahojiano yao, maandiko anasema amemwambia nipe maji ninyi, akasema yeye, wewe hata chombo cha kuchotea hakipo hapo. Lakini Yesu ameshamfahamu huyu mama, akamwambia nipe maji. Akasema sina hata chombo cha kuchotea. Kwanza wewe ni Myahudi, utatumiaje chombo changu mimi Msamaria? Katika mazungumzo akamwambia, akamuita mume wako, akasema sina mume. Akasema umesema kweli, kwa sababu hata uliye naye sio wa kwako. Katika yale mazungumzo mama anasema, huyu mama Msamaria, ninazungumza unaabudu katika mlima gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu wamezaliwa hao Wasamaria wanaabudu kwenye mlima ulioitwa Gerizimu. Musa alipokuwa anatoka Misri, walipofika jangwani, Bwana akamwambia weka baraka kwenye mlima Gerizimu na weka laana kwenye mlima Ebali. Utausoma katika Kumbukumbu sura ile ya 11 na mstari wa 29. Musa akaweka baraka kwenye mlima Gerizimu na laana kwenye mlima Ebali. Lakini hao Wasamaria kwa sababu wanadamu kidogo ya Yakobo, wao wakasema hapa Gerizimu ndio sehemu yetu ya kuabudu. Kwa hiyo wakaamini kabisa Mungu wao, Mungu aliye mwaminifu yuko kwenye mlima Gerizimu. Na Wayahudi, Msamaria anaamini sehemu ya Gerizimu, Wayahudi wanaamini Mungu yuko katika hekalu la Yerusalemu. Kwa nini? Katika Wafalme wa Kwanza sura ya 8, wakati Suleiman anaweka wakfu hekalu, anasema mambo manane pale. Ikiwa ziko nane, anasema ikiwa watu wameenda huko wakikuomba, wakiangalia hili hekalu, uwasikie uwaponye. Kwa hiyo wao wanaamini Mungu yuko hekaluni, kwa hiyo lolote tukiomba yuko hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hii mazungumzo Yesu anasema, hey mama, Mungu hayuko Gerizimu wala Mungu hayuko kule hekaluni. Akawaambia hivi, waabuduo halisi wanaabudu katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikuambie habari za mlima. Mlima ni nini? Mlima ni kitu tunachokijua. Mlima ni eneo la ardhi ambayo limeinuka juu sana. Wakati mwingine hatuwezi kufika kileleni, wakati mwingine tunapanda tunafika kileleni. Hiyo tunaita mlima. Biblia imeandika milima 38, lakini dunia kibiblia inatambua milima baadhi tu. Mfano, safina ya Nuhu, ukisoma katika Mwanzo ile sura ya 8 mstari wa 4, safina ya Nuhu ilitua kwenye mlima Ararat ambao uko mpaka leo kule Tibet, kati ya Uchina na Tibet. Na pia kuna mlima wa Karmeli ambalo sehemu ambayo Eliya aliita moto ukashuka ukateketeza madhabahu. Lakini Mungu ameiweka milima minane katika Biblia ambayo ni mitakatifu. Ngoja nikutajie kwa haraka. Milima minane kibiblia ambayo ni mitakatifu. Kuna mlima wa Sinai, kuna mlima wa Karmeli, kuna mlima wa Moria, kuna mlima wa Sayuni, kuna mlima wa Mizeituni, kuna Mlima wa mageuzi, kuna mlima wa Calvary. Biblia inataja mlima wa nane, mlima wa Mungu au mlima mtakatifu, sehemu ambapo Lucifer alifukuzwa, unaitwa mlima wa Mungu au mlima mtakatifu. Milima yote hiyo ni mitakatifu, lakini Yesu alipokuwa anamwelekeza mwanamke huyu Msamaria, anasema wakati upo, maana ninyi mnaamini kuabudu katika mlima wa Gerizimu. Wakati upo, wakati Wayahudi wanaabudu katika mlima ambako hekalu lipo, lakini Mungu anamwambia, Yesu anamwambia mama huyu Msamaria kwamba muda utafika wanaoabudu wataabudu katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Hawataenda Yerusalemu, hawataenda Gerizimu, lakini wataabudu katika roho na kweli. Tena amemwambia kwamba hao ndio watu ambao Bwana anawataka. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaoabudu katika roho na kweli. Kila mtu atakapoabudu katika mlima wa Bwana atazungumza na Mungu, atakutana na Bwana. Bwana atakutana na shida zake kwa sababu ameabudu katika roho na kweli. Huyu mama hakumwelewa Yesu mpaka baada ya mazungumzo yalipokwenda akasema inawezekana huyu mtu ni nabii. Sikiliza, na Wasamaria walijua kwamba nabii atakuja, kwamba Masihi atakuja, na kwa sababu walikuwa na mafundisho hayo, anamwangalia Yesu, anasikia na yale anayozungumza, anasema inawezekana huyu ndiye yule nabii. Maana anamwambia kwamba wakati unakuja wanaoabudu hawataabudu huku Gerizimu, hawataabudu mpaka tu Yerusalemu, lakini wataabudu katika roho na kweli. Na watu kama hao ndio Baba anaowatafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaabudu katika mlima gani? Sikiliza, baada ya mazungumzo mengi, tafakari kubwa iliingia katika mawazo ya mama huyu Msamaria, mpaka akamwambia, inawezekana wewe ndiye Masihi, nipe maji hayo unayosema, ambayo ni maji yaliyo hai. Jina la Bwana libarikiwe. Maana katika tafakari yake anasema ni kweli, miaka yote mababu na mababu wameabudu katika mlima huu, hakuna matokeo mazuri. Bado Wasamaria wanaabudu ndani ya hekalu kama unavyoweza kuabudu wewe hapa, lakini bado kesho na kesho kutwa shida zipo. Nipe hiyo maji mimi, maana nisiende huku wala nisiende huku. Yesu akamwambia, waabudu halisi wanaabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaabudu katika mlima gani? Yule mama alipomsikiliza vizuri Yesu, maisha yake yalibadilika. Akasema haitoshi mimi tu. Baada ya kuambiwa vizuri na Yesu na maisha yake yalivyo, kwamba hata mume aliye naye sio wa kwake, akasema huyu ndiye Masihi. Akaondoka akaenda mpaka Samaria. Maandiko kule chini anasema kwamba Samaria yote ikamjua Kristo kwa mwanamke yule Msamaria. Kwa sababu aliabudu, aliamua kuachana na Gerizimu, kuachana na upande mwingine, milima yote, akaabudu katika roho na kweli. Maandiko yanasema Samaria yote ikamjua Bwana. Sikiliza, ukiabudu Mungu katika roho na kweli, yeye ni Bwana atajua matatizo yako. Yeye ni Bwana atachukua shida ulizo nazo. Yeye ni Bwana atatambua maisha yako yakoje. Yeye ni Bwana atayabadilisha, kwa sababu umemwabudu katika roho na kweli. Sikiliza, ili uabudu katika roho na kweli, nataka nikuambie mambo matano. Ili Uabudu katika roho na kweli. Yapo mambo matano ambayo yanaweza kubadilisha maisha yako. Jambo la kwanza, toba ya kweli. Yule mama alikiri, Msamaria alikiri toba ya kweli. Toba ni huzuni ya jambo ulilolifanya, ya makosa uliyoyafanya. Unahuzunika, unaacha kufanya. Hakuna toba kama utafanya leo alafu kesho uombe msamaha tena urudi, kesho uombe msamaha, haipo. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 37 mpaka 39, maandiko yanasema siku ile ya Pentecost, baada ya mitume kujazwa na Roho Mtakatifu, Petro alisimama akaambia taifa la Wayahudi hawa ambao walikuwa wameona kwamba hekalu lao ndio kila kitu. Maana ukisoma katika sura 24 ya Mathayo, Yesu anatoka mlimani, wanamwambia mzee, unaona majengo haya ni ya kwanza haya umeyaona, lakini na nilikuwa jengo kubwa kweli. Jana nilikuwa nasoma mahali, nilikuwa na nguzo 60 zenye futi 60 60 kila nguzo, mpaka wanafunzi wanayekubali kwamba mzee, umeona hili jengo? Akamwambia hivi, hakutakuwa jiwe itakalosalia juu. Mzee vipi tena? Mpaka akamwambia hebu tuambie hayo mambo yatakuwa lini? Asema akawaambia utasoma sura 24 na 25 ya Mathayo. Lakini anawaambia hata Wayahudi hawataingia kwenye hilo jengo. Waabuduo halisi wataabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Petro alisimama akawaambia, ninyi Wayahudi, ninyi wa mioyo isiyotahiriwa, ninyi ambao bado mnafanya dhambi, mnalitegemea jengo hili, waabuduo halisi wanaabudu katika roho na kweli. Biblia inasema kwamba taifa la Israeli wote wakamgeukia Mungu wakatubu. Maandiko yanasema pale kwamba watu 5,000 wanaume. Kwa naambia wanafunzi jana darasani kwamba kama walikuwa wanafunzi 5,000 wanaume, kila mtu kama alikuwa na mke basi ni watu 10,000. Na kama kila mtu alipanga uzazi akazaa mtoto mmoja mmoja, basi walikuwa watu 15,000 kwa ishara kwa injili ya siku moja, kanisa la watu 15,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeabudu Mungu katika mlima gani? Wayahudi wakambadilikia, wakasema tutendeje? Petro akasema tubuni. Kwa hiyo ili uabudu katika roho na kweli, jambo la kwanza toba ya kweli. Jambo la pili, unyenyekevu. Unyenyekevu. Watu tumo makanisani lakini hatuna roho ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni kukubali kuwa chini ya mamlaka ya mtu mwingine bila kusukumwa, kwa hiari, kutoka moyoni. Ndio maana Petro anatuambia katika Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 6 na wa 8, nyenyekeeni basi chini ya mkono wa Bwana, yule unayemwabudu katika roho na kweli, nyenyekea chini ya mkono wake. Maandiko anasema ili awakuze, awakweze kwa wakati wake. Anasema ni huyo uliye na uwezo wa kumpika fadhaa zako. Yule mwanamke Msamaria akamwambia, Bwana, nipe hayo maji mimi ni. Yesu alipomwambia ukweli akabadilika. Ukinyenyekea chini ya Yesu, kitiko. Maandiko anasema pale anashughulika sana na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni wakati unanyenyekea kwake. Unaabudu katika mlima gani? Unajua, unaweza kusema kwamba unakutana na mtu unamwambia kwamba unajua sisi tunaabudu Kitunda, hujui pale PMC Kitunda, ndio kanisa letu. Halitoshi. Mwabudu halisi anaabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la tatu, uwe na shauku na mambo ya kiroho, ili uabudu katika mlima wa Bwana, ili uabudu katika roho na kweli. Uwe na shauku ya mambo ya kiroho, shauku ya neno la Mungu. Unajua, inasikitisha sana, sio hapa tu, maeneo mengi. Katibu ametangaza, Bwana Yesu asifiwe. Katibu ametangaza kwamba katikati ya wiki kuna mafundisho, sawa? Lakini wakati mwingine ukifika hapa katikati ya wiki, mchungaji anakutana na watu 6. Hakuna hiyo kwamba tunakutana hapa Jumapili kwa Jumapili. Biblia inasema hivi katika Warumi 1:11, Paulo anasema ninatamani kuja kwenu ili niwape karama za rohoni, sio karama za Roho Mtakatifu, karama za rohoni. Maana yake ni mafundisho yanayomfanya mtu, yanayomfanya Mkristo kuwa imara. Hatuwezi kukulia wokovu, hatuwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli kama hatuwezi kukaa katika neno. Yesu anaambia wanafunzi katika Yohana ile sura ya 8 mstari wa 31, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli na kweli itaweka kuwa huru. Unaabudu Mungu katika mlima gani? Kaa katika neno, jifunze neno, uwe na shauku. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 17, watu wa Beroya waliitwa waungwana kwa sababu ni watu walitafakari neno, waliliangalia neno, wakaliangalia, wakalitafakari, wakalichuja, wakasema hii ni kweli. Watu wametoswa toswa kwa sababu hawana shauku ya kukaa katika neno. Haujifunzi neno. Utakapokwenda huko kila kitu utakachokisikia unasema hiyo nayo ni kweli. Yesu sio mwana wa Mungu, hiyo nayo ni kweli. Hauko katika neno. Ili uabudu katika mlima wa Bwana, uabudu Mungu katika kweli, uwe na shauku ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na shauku ya huduma za kiroho. Unajua katika kanisa kila mtu akiwa na shauku ya kufanya huduma, kanisa litaendelea. Hakuna mtu anayekuja kumhudumia mtu mwingine. Kila mtu akija hapa kanisani anakuja kumhudumia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeitwa na Bwana, hata kama ni kufagia kanisa unamhudumia Bwana, hudumii mchungaji. Hata kama ni kutoa sadaka unamtolea Bwana, umtolee mchungaji. Hata kama ni michango unamtolea Bwana, umtolee mchungaji. Ni unahudumu. Kwa hiyo ukiwa na shauku ya neno la Mungu, neno litakubadilisha, neno litakutengeneza. Namba 4, simama imara katika imani yako. Ili uabudu katika roho, simama imara katika imani yako. Uliitwa ukaamini, simama imara katika imani. Biblia inasema mtu asiyesimama katika imani ni mtu anayeyumbayumba, anayetoswatoswa. Kila wimbi likija anakwenda, kila fundisho likija anasema hilo sasa, hilo ndio la kweli sasa. Hauko katika imani. Simama imara katika imani. Naomba msomaji usome Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10, soma mstari wa 38 na 39.
Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Simama katika imani. Maandiko yanasema kwamba lakini mwenye haki akisitasita, roho ya Bwana iko pamoja na yeye. Lakini wewe na mimi, hebu tuhesabiwe katika hao ambao ni miongoni mwa watu wasio sita sita. Maandiko yanasema sisi hatuko miongoni mwa wale wasitao, kwa sababu wamesimama katika imani. Mafundisho ya uongo yakija, tunaishi katika siku za mwisho. Mafundisho ya uongo ni mengi. Umesimama katika imani gani? Na unaabudu katika mlima gani? Simama katika imani yako. Bwana akija kukuta umesimama vema katika imani. Wewe hauko miongoni mwa wale wasitao. Tuna ule wimbo unasema, Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame. Napenda sana wimbo huu. Eti nipande milima yote, lakini ninajua ninamwabudu Mungu katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na neno la tano, mtazame Yesu. Neno la tano, mtazame Yesu. Waebrania 12, msomaji soma mstari wa kwanza na wa pili. Waebrania 12.
Biblia inasema, basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sisi nasi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi. Mashahidi wa nini? Wa imani. Ukisoma katika sura ya 11 wako watu 27 wametamkwa, wametajwa, hao watu ni watu wa imani. Hawa wanatengeneza wingu angani la kutuambia sisi tuko hapa na ninyi jipeni moyo, simameni katika imani, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Hawa wamefanya kuwa kama wingu la mashahidi, wanatuambia sisi tumeshinda na ninyi mtashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Mtazame Yesu. Yeye ndiye ameanzisha imani hii ulionayo na ataitimiza. Lakini ukisimama katika imani, ukimwabudu yeye katika roho na kweli. Sikiliza, ukisoma Kumbukumbu sura ile ya pili, hawa Waisraeli wamezunguka sana katika jangwa, wamezunguka sana mpaka Mungu akaja akamwambia Musa kwamba mlivyozunguka katika mlima huu imetosha, imetosha. Na inawezekana hata wewe kuna sehemu ambayo umezunguka siku kwa siku, imekuwa tatizo katika maisha yako, imekuwa kama mlima. Unamwambia Mungu, kama hili lingetoka mbele yangu, Mungu kabisa ningekuabudu, lakini lipo. Lakini mtazame Yesu mchana wa leo, mtazame Yesu. Anasema yeye ameanzisha, na kama alianzisha imani ndani yako ataitimiza. Lakini mtazame Yesu. Sikiliza, huyu mwanamke Msamaria, hatua kwa hatua, baada ya kumsikiliza Yesu, ukianza ile sura ya kwanza mstari wa 15, Biblia inasema kwamba alipoanza kumsikiliza Yesu vizuri, ndipo alipoanza, Bwana, nipe hayo maji nisione kiu, maana anajua huyu ana jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 19 anamwambia Mungu, Baba, Bwana wewe ni Masihi na kuona wewe ni Masihi. Maana na wao walikuwa wanajua kwamba siku moja Masihi atakuja. Anasema Bwana, wewe ni Masihi. Na mstari ule wa 25 anasema ninajua Masihi atakuja, lakini kwa maneno unayozungumza yamkini ni wewe. Mwanamke akabadilika.
Mwanamke akampokea Yesu. Mwanamke akabadilisha na mji mzima wa Samaria. Ndiyo anenavyo maandiko kwamba mji mzima wa Samaria alienda huko akawaambia, njooni muone mtu ameniambia mambo yangu yote, yamkini huyu ndiye Masihi. Mji wa Samaria ukampokea Yesu Kristo. Unamwabudu Mungu katika mlima gani? Mtazame Yesu. Yesu ndiye ameanzisha imani hii, na ninakuambia mchana wa leo, mawazo yako na nia yako yote, hebu mtazame Yesu katika tatizo hilo nao, katika shida ulio nayo. Inawezekana unasema kwamba sasa mchungaji, hili tatizo wewe ulijui tu ni zito, lakini nataka nikuambie hivi, ni kubwa, ni zito, lakini kwa Bwana ni jambo dogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeambiwa asubuhi kwamba inawezekana Mungu amekawiza kawiza kukujibu kwa sababu ana siku, na akikujibu kila kitu kitaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwabudu Mungu katika mlima gani? Maandiko yametuambia mtazame Yesu. Katika shida yako mtazame Yesu. Katika tatizo lako mtazame. Inawezekana una haja kubwa ambayo unasema, mchungaji, kama ningekuambia, usiniambie mimi, mwambie Yesu. Mchana wa leo mwambie Yesu kwamba hili leo mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana leo ndiye siku ambayo Bwana amesema kwamba umtazame yeye. Na nakuambia kwamba mtazame Yesu, anakwenda kujibu hitaji lako. Hata kama ni kubwa, hata kama ni miaka mingi, mwambie Bwana, mimi leo ninakuabudu.